Matajiri
Sadaka zao katika sanduku la hazina.
wakitoa sadaka yao katika sanduku la hazina, matajiri.
Akamwona mjane mmoja maskini.
Akaona pia mjane ambayo bwana yake alikuwa amekufa. Samani, mtu akikufiwa bwana, watu walikuwa wanaona kama yeye ni maskini. Bwana asifiwe sana. Naye pia alikuwa na moyo wa kutolea nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye pia akatoa ile alikuwa nacho kuweka ndani ya sanduku la hazina ambalo liliwekwa na matajiri pale awali. Bwana asifiwe sana. Naye pia akapata ujasiri akasema, hata mimi pia, hata kama mimi ni mjane, lakini nitatoa kitu iingie katika sanduku la nini? Sanduku la nini? Hey, hao watu wote wawili walikuwa na nia ya kumtolea nani? Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema wazi wazi kwamba kulikuwa na watu wangapi? Kulikuwa na mwanamke mjane na pia kulikuwa na nini? Na matajiri. Hao wote wakiwa na nia ya kufanya nini? Lakini Yesu alifanya nini? Alitazama hao watu wote wawili. Vile nilikwambia kwamba nilipoingia kwa ile nyumba walileta chakula, sukuma na ugali. Nilipokuwa nakula nisikia harufu ya nini? Ya nyama. Nikajaribu kuzunguza mboga kabisa na sikuweza kuona nyama, lakini kwa bahati mzuri nikakutana na mafupa. Bwana asifiwe sana. Ndipo nikauliza, mbona sioni nyama katika hii sukuma yako? Akaniambia, sisi desturi ya kwetu huwa kama tumepiga mboga na nyama, tunakula mboga, tunakula nyama kwanza, mboga tunakulia siku ambayo inafuata. Na hapo Yesu aliangalia ndani ya hazina, sanduku la kuweka hazina, akaona watu wawili wameweka, ule mama mjane ameweka na wale matajiri pia wamefanya nini? Kwa hivyo akafanya nini baada ya kuangalia?
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Eh. Aha. Hai, kwa nini? Bwana asifiwe sana. Akasema Yesu akasema, hakika nawaambia kwamba yule mjane mama maskini ametia zaidi katika hazina. Bwana asifiwe sana. Kuliko wale matajiri. Kwa nini? Kwa sababu utaona kwamba wale matajiri walitia kwa vingi ambao walikuwa navyo na wakabaki na vingine, lakini yule mama ile ambayo alikuwa nacho alitoa, hakuacha chochote. Kwa hivyo hakuweza kukuwa na kitu ambayo atatumia siku ambayo inafuata. Bwana asifiwe sana. Ndipo Mungu Yesu akaona kwamba huyu ametenda vizuri kuliko wale matajiri. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hufikiria ya kwamba labda wewe ukiwa maskini hauna kile cha kutoa. Hapana, kile uko nacho unapotoa na moyo mmoja, ndipo Mungu anafanya nini? Anakubarikia kuliko ambayo wako navyo vingi wanatoa kwa kujionesha, na pia wanabaki na vile vingine vya kuweza kuwaendeleza. Kwa hivyo wanajitoa kwa njia ya kujivunia. Bwana asifiwe sana. Yesu aliangalia ndani ya yule mama mjane akaona kwamba ametoa zaidi kwa hazina. Bwana asifiwe sana. Alafu akamwambia aje?
Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyozidi, bali huyu katika maskini wake ametia vyote alivyo navyo, kuangamizwa kwa hekalu kwatabiriwa.
Bwana asifiwe sana. Hao walipotoa walibaki na vingine, lakini yeye kwa ule umaskini wake alitoa kile ambao alikuwa nacho na akabaki bila chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anataka mtu ambayo atajitoa kwa kila anacho bila kutegemea kesho nitajisaidia namna gani, ama nitaporudi kwa nyumba nitakula nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wengi wetu tumekuwa na tabia ya kwamba kile uko nacho, kama una shilingi 100 unasema acha nitoe shilingi 5 kwa kanisa, nibaki na 95, inaweza fanya budget ya chakula ya jioni. Bwana asifiwe sana. Hiyo uweze kupata baraka.
Kwa sababu juzi nimwambia hapa kwamba kuna watu huweka pesa katika wallet moja tu. Kama na shilingi 10,000 anaweka katika wallet moja, anaingiza kwa mfuko yake. Bwana asifiwe sana. Ikiibiwa kila kitu imefanya nini?
Imeenda.
Lakini mtu kama mimi naelewa vizuri sana, hapa Nairobi kuna wezi. Kwa hivyo mimi huweka pesa kwa mfuko zote nne. Hii nitaweka, hii nitaweka, hii nitaweka, hii nitaweka. Ukiiba hii inabaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiniibia hii, hii inabaki. Bwana asifiwe sana. Nikishika hapa nipate imechukuliwa, ninajua ingine imefanya nini?
Aya.
Huwezi iba mfuko yote ile ya nini? Vigumu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu aliangalia ndani ya wale watu mioyo yao, akaona ya kwamba wengi wametia, lakini wamebaki na kile ambayo kinaweza kuwaendeleza. Lakini mama mjane ametoa kila ambayo alikuwa nacho na amebaki bure. Bwana asifiwe sana. Ndipo aliweza kufanya nini? Kubarikiwa. Na alionekana kwamba ametenda vyema kuliko wale matajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wale wakashangaa. Unajua matajiri walijiuliza kwa nini huyu naye amebarikiwa na hakutoa kama sisi, na huwa hana chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka tunapomtolea tusiangalie kwamba niweke ingine kwa sababu ya kesho. Hapana. Wewe mtolee Mungu kwa moyo wako mmoja. Mungu anaona ndani ya moyo wako, anajua kile ulichotoa ndio ulichokuwa nacho, na anajua kwamba unastahili kuishi, utaishi namna gani. Atafungua njia yako, utaona kwamba Mungu anabariki. Hata kama huna kazi utafanya nini? Utapata kazi. Hata kama unafanya biashara, Mungu atafungua nini? Hata kama huna biashara, kuna mgeni ambaye atakutembelea na atakuinua. Bwana asifiwe sana. Kuna siku moja nikitoka kazini, nilikuwa sina hata kitu chochote. Na hiyo barabara watu wengi walikuwa wamepita kabisa. Na nikaona kitu kama shilingi 1,000. Na haikuwa 1,000, ilikuwa shilingi elfu ngapi? 10.
Ala.
10,000 noti mpya, hata mtu hajashika, imekunjwa vizuri. Nikaweka kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Sikusabua nikiwa hapo, wakati nikifanya kazi kule Kasarani. Nikakuja tu haraka nikafika town, nikaingia ile, kaingia pale wanachoma kuku pale. Sasa kuku inazunguka kwa waya. Hapo nilisabulia pe.
Pesa.
Hey, Bwana asifiwe sana. Kaambia nipe quarter, chips ya 100 hapo na soda moja.
Kumbe ni
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka pale nikaingia kwa duka nikachukua shati moja mpya 1,000 na longi 1,000. Bwana asifiwe sana.
wa
Bado 3,000 haijaisha. Iko paka budget ya mama nyumba. Hata ingine ingie wapi? Kwa hivyo Mungu huangalia ndani ya moyo wako na anajua atakuinua namna gani. Unaweza kupata kuinuliwa kutoka kwa zero. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hata mahali unafanya kazi unaona kwamba unalipwa mshahara mdogo. Hapana. Pesa zile kidogo unapewa, Mungu anaweza weka pumzi na uone kwamba umefanya nini? Umebarikiwa. Bali tu unatenda kazi ya Mungu na moyo ngapi?
Moja.
Bwana asifiwe sana. Bila kuona kwamba unaenda hasara. Lakini unaona kwamba sisi hatubarikiwi kwa sababu tunaona kwamba tunaenda nini? Ukifikiria kutoa unaona kwamba nipakishe ingine kwa sababu itanisaidia siku yake. Ya, ndio unaona Mungu anaona sasa hawezi fungua njia za. Kuna mama ambao walikuwa wanauza mboga sasa hivi wako na maploti. Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu alianza kazi kubwa ikafanya nini? Kafilisika. Mungu anaweza kubariki wewe from 0 to 100. From 100 to 0. Kulingana na kazi wewe mwenyewe unafanya nini?
100 to 0, hiyo ni baraka tu.
Kwa hivyo leo niambiwe nifundishe nini? Kutoa, si ndio?
Eh,
Haya. Tuone nani wajane leo. Mmoja atatoa kila nacho kwa sababu ya kazi ya nani? Kazi ya Mungu iende wapi?
mbele.
Na sisi tupate nini?
Baraka.
Baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tumekaa miaka mingi, tulikuwa tunahubiria pale na Patrick pale chini, tukahamia mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Francis amekuwa akienda kwa mguu akipanda matatu, akitumia gari ya barabara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata pikipiki atafanya nini? Atafanya nini? Hata mimi nimekuwa nikitembea kwa mguu. Kwa hivyo unataka kuona baraka, Watu wakija na pikipiki zao na magari zao, ndio tutajua tumefanya nini.
Barikiwa.
Neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati linasema kwamba utabarikiwa mashambani, hata wapi? Hata mjini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unatenda kulingana na mapenzi ya nani? Lakini mara nyingi tunakosa kubarikiwa kwa sababu gani? Huwa hatujitoi kwa kazi ya Mungu, tunataka kusurutishwa. Bwana asifiwe sana. Yeah. Watu wengi wanapenda kusurutishwa ndipo waweze kumtumikia nani? Kwa hivyo hatuwezi kupata baraka. Lazima tujitolee ndani ya mioyo zetu wenyewe. Tulete pesa.